Kwani uko na mapepo?
Kai, ndio huyu. Kujeni muone.
Ako wapi?
Ndio huyu.
Go. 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 Go.
Ako hapa?
Eh, ndio huyu.
Ni yeye?
Go. Eh, na amefungwa makamba huku.
Nishiko.
Eh, ni
Amefungwa huko. Hebu toka huko askari aende huko. Hebu wewe
ngoja kwanza
Ngoja kidogo.
toka askari aende huko.
nifungue.
Ngojea kidogo. Hebu ngojea kidogo.
Acha kwanza nifungue sister yangu.
Nani toka huko, achia askari.
Ngojea, ngojea kidogo. Ngojea kidogo.
Achia askari kazi yake. Toka huko.
Go.
Ngojea kidogo. Ngojea.
Toka huko kwanza.
Ngoja kwanza nifungue sister yangu.
Unajuaje wamemuua?
Susubiri kwanza.
Susubiri kwanza, achia askari.
Shiko. Shiko, hebu amka.
Susubiri kidogo.
Shiko, amka. Shiko.
Hebu
Mlete hapa.
tumweke wapi tumfanyie first aid? Tutafute mahali penye hata umizwe.
Hapo hivyo kwa nyasi hapo.
Hapo hivyo kwa nyasi ya
Hivi tuko kwa mahali penye tumetravel kidogo, kwa mahali penye Shiko Nyambura ako ama Shiko Nyambura anakaa. Juzi mmekuwa mmenituma mkaniuliza Shiko Nyambura anaendelea aje. Tumekuja kutembelea Shiko Nyambura mwenyewe atuambie anaendelea aje, kwa sababu tulitumiwa hapa location tukuja hadi hapa na hapa ndo tumefika. Tutaki tuseme tuko wapi, sababu najua watu huku nje ni wengi. Hi guys, hi guys, hi guys. Welcome to Kituo Smart KE TV. We say thank you and we appreciate. Masaa pia imeenda around ni saa 2 ya usiku ndo tumetembea tembea tukakuja huku. Pia nimeona masaa inaenda ikienda na this the time tuko maeneo, sitasema tuko wapi sababu ya security purposes with other issues. Nikiongea hivi tuko kwa mahali penye tumetravel kidogo, kwa mahali penye Shiko Nyambura ako ama Shiko Nyambura anakaa. Juzi mmekuwa mmenituma mkaniuliza Shiko Nyambura anaendelea aje. And as you know, mi nikianza kitu mi hutaka niende mpaka mwisho ndo tujue iko aje, sipendi kuacha watu hanging. Sisi tupate Shiko Nyambura, it has now been like inaelekea 4 to 5 days. I think ni 4 Marcus, 5 to 4 5 days ndio? Yeah, I think inaelekea 4 to 5 days and now we are here now. Tumekuja kutembelea Shiko Nyambura mwenyewe atuambie anaendelea aje, kwa sababu tulitumiwa hapa location tukuja hadi hapa na hapa ndo tumefika. Tutaki tuseme tuko wapi, sababu najua watu huku nje ni wengi. So kwa mafani mlionituma mkasema nikuje and now I'm here. Cha tuongee naye mwenyewe atuambie ana feel aje, nini kinaendelea ama ni nini kile happen hiyo siku, kama ataweza kuongea. If not that, tutarudi tena. Kama hataweza kuongea sana, tutarudi tena siku ingine ndo maybe atuelezee what happened, lakini sasa wacha tujue anaendelea aje na kuna namna gani. Sasa nitasema Shiko ama sasa Shiko Nyambura. Acha nikae chini. Mimi sijaitaka kunini, acha nikae hapa. Sasa
Niko poa sahi, niko afadhali.
Shiko uko poa? Uko at least sasa unaweza ongea, si ndio?
Lakini nasikia ni kama na strain.
Una strain.
Mm.
So hujapata nguvu vile, si ndio?
Mm.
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 So tuseme kama sasa ningependa kuuliza unaumwa na wapi sana, penye unaumwa sana?
Nasikia mbavu zinauma, hata joints, so siwezi beba anything.
Huwezi beba anything.
Yeah,
Kwani ni mgonjwa na ushaanza kubeba kitu ama huwezi fanya yani?
hakuna kitu naweza jifanyia saizi, lakini niko under medication sahi.
Oh, ulienda hospitali, uliniambia ulipelekwa hadi hospitali ukarudi, si ndio?
Eh,
So according to the doctors maybe wanasema shida ni nini ama ni nini kiko maybe?
shida tu ni vile niliumizwa juu ya vita. Nikijaribu kung'ang'ana. Yeah.
Okay, before tuendelee juu pia si penye tuko maybe hatuko safe, si ndio Marcus?
Yeah, kabisa.
Yeah, maybe hatuko safe na kwenye tuko hapa, tuko peke yetu pia. Tuko na director kwa nyuma ya kamera, alafu another side tuko na jamaa wetu hapa tumetembea naye, na maybe tuko kwa nani hapa, ni nani kwako, kwa sababu tuko kwa ile nyumba yako, tuko kwa nani hapa?
Huko ni kwa aunti yangu, lakini anafanyanga kazi night shifts, that's why hamjampata.
Oh, anafanya kazi night shift.
Mm.
So Shiko, ningependa kuuliza sister yako ako wapi? Shiro, cause naona nikaa uko peke yako na maybe kitu iki happen, nani anaweza kuwa anakusaidia maybe, juu naona uko peke yako. So saizi Shiro ako wapi ama maybe mtoto ako wapi?
Mtoto ako na Shiro walienda nyumbani kwa sababu tena hawangekaa huku juu Auntie yangu ako na bwana yake wanakujanga usiku, so akasema kwanza tu nikae tu huku.
Mm.
Yeye kwanza aende nyumbani kwanza.
Mm.
Juu singeweza kukaa na mtoto.
So wao walienda nyumbani. Okay, mbona we maybe haukuweza kwenda nyumbani kwa mama? Kama ningependa kuuliza ndo kaamua kuja kwa aunti yako.
Juu sikuwa nataka mama nione in this condition.
Mm.
Mm.
So you are trying to mean up to now maybe mama hajajua maybe kitu kimekuwa kikiendelea ama?
Hajajua, but niliambia tu sister yangu ajue vile atamhandle. Mimi mwenyewe ndio nitaenda kumwelezea.
Mm-hmm.
Mm.
Okay, simu ulichukua, maybe ulichukua simu kutoka kwenye ilikuwa ama haujachukua simu kwa sababu ilikuwa kwa polisi. Maybe kuna any report yoyote mumecommunicate ama so far maybe hauna simu yako.
Sahi sina simu.
Mm-hmm.
Mm.
Sasa hauna simu sababu ametutumia location na simu ya anti yake na akasema tukuja hadi hapa, I think you send me, na mimi nimekuja hapa. Msijiulize Kitoo ameenda tu pale na haja nini, ameenda tu pale na huenda hajampelekea kitu ama hajambebea kitu. According to the condition, mi sikujua Shiko alikuwa anahitaji nini, cause kuna vyakula ziko na gas, zingine hazina gas, zingine ziko, yani there are different types of food according to the patient, si ndio? Na acid, si ndio? So ina depend na patient. So hatukukuwa hapa before, so hatukujua maybe tumerecomendiwa ni food gani ana have kukula, but what I can do kulingana na dawa zenye anatumia, and ulisema ni zile dawa zile ziko pale ndo anatumia, si ndio?
Mm.
So saizi bado anatumia dawa ama
Sisi bado niko na dawa.
Tunaweza ona tuone ni dawa za nini maka si, ama haizi kubali kushika dawa zako. Ndio naziona tu ziko hapo hivyo.
Ziko tu hapo lakini
Maka hebu tuone hizo dawa.
mm.
Hebu tu. Okay. Bado unatumia dawa. Unafanyiwa check up ama ni dawa tu so far?
Nitarudi check up baadaye.
Mm.
Mm.
Yeah, I think kwenye mnaona kuna dawa ziko hapa na bado anatumia, so tujui ni shida gani ako nayo. Maybe madaktari anasema kuna maumivu ndani nje, lakini we don't know. So si kitu tutafanya, rudisha tu dawa pale. Si kitu tutafanya, hatujabai mbaia anything, but I think tutamwachia tu kitu kidogo yenye maybe tuko nayo, tutamwachia tu kitu kidogo ndo maybe yeye mwenyewe atajua kitu atakula, si ndio?
Yeah, kabisa.
Hmm?
Bure, by the way hatuwezi jua.
Mm. Shiko atakuwa poa. Shiko, I think utakuwa poa, sawa? Utakuwa poa. My people, maybe do you have anything yenye maybe wewe mwenyewe unaweza sema, kwa sababu si pia si tumekuja hapa sababu ya mafani. Maybe do you have anything maybe yenye wewe mwenyewe unaweza jikaza maybe useme, ama maybe unaweza kumbuka ulikuwa wapi, ama maybe what happened to you.
Siwezi taka kuongelea hiyo story sahi.
Mm-hmm.
Sahi siwezi taka kuongelea, but chenye naweza sema
Mm.
ni thank you so much for your team and kwa mafans wote, asante kwa prayers zao.
Mm. Mm-hmm.
Najua wameniombea sana and Mungu tuendelee kuwabariki, but ningepata at least vile nitaenda at least niweze kujikalisha tu mimi mwenyewe juu ya familia, siwezi rudi huko tena.
Mm. Mm. Mm.
Yeah, that's all.
Oh, so hujisikii kurudi huko, hata hatujafikia hapo cause leo si ni ile siku naweza kuuliza maswali kama hayo, but mi nimekaa mtu hapa for only one thing. Hata kama iko hivyo pia mi naweza ongea kimimi mwenyewe, alafu pia mi sita, nikimaliza kuongea pia huyu director ataongea kidogo. According to me, nimependelea sana uamuzi uko nao. There's any person wa familia ya huyo mzee anajua uko hapa? Any person?
Hakuna communication hata wako nayo, hata siwezi taka wajue.
Sasa hakuna mtu hata amejua uko hapa.
Mm-mm.
So the best thing ni pia mi naweza kuadvise, I can just advise you only one thing. Mtu yoyote asijue uko hapa. Another thing, don't try for now maybe kuwa na haraka ya kuswap line yako ama maybe urudi on. It's like Hatutaki utresiwe tena ama utrakiwe tena, sorry. So tutakuwa poa. Hatutaki maybe utrakiwe tena cause what we know maybe these people are just looking for you. But still we can pray for you. And then another thing, tunaweza tu pongeza kwa wenye wako na mtoto. Hata kama Shiro ameenda nyumbani na mtoto, umebaki hapa na auntie, but I think mtoto pia ako safe, si ndio?
Mm.
For the people wenye walikuwa wametutuma, I think that is my advice to her. Kwa sababu sasa akijaribu kufungulia location, it might be another case, ama ukijaribu kuswap simu, huwezi jua unatrackiwa na wale watu tena, si ni kweli? Cause according to me, the case waliniambia case bado inaendelea, cause you are the complainer, ndo tukimalizana na hii mambo tujue maybe what to do to them. Lakini a lot of fans they are trying to comment that huyu jamaa maybe tumumalize tu. Wewe sasa tukisema tumalizane na bwana yako ama aliyekuwa bwana yako, wengi wanasema tumuue. Wewe unaweza kuwa na suggestion gani?
Afanyiwe tu vile mnataka kumfanyia, don't care.
Sisi hatuwezi, kama amefanyia baada angemuua Marcus. Yeah, kama hatungekuwa karibu ange. Unaweza kumbuka ulikuwa wapi maybe?
Uh-uh.
Unaweza kumbuka?
Uh-uh.
My people, nikiwa fiti, I think kama anaweza pata nafuu kati ya kesho na kesho kutwa, naweza kuja hapa maybe atuelezee what happened. Yaani venye kulikuwa maybe scenario kwenye walianza kwa nyumba ndo maybe ajipate kwenye alikuwa. Na maybe without wasting time, sitaki kuongea sana, maybe mseme kitu naye ameongea sana. I can maybe give this time to Marcus pia yeye aongee. Maybe ako na kitu ya kuongea hapo. Hapendi kuongea, lakini leo lazima ataongea. Ongea tu according to the thing.
Mi hata sina kitu ya kuongea, but nilikuwa nataka kuuliza Shiko. Cheki sasa juu unaishi kwa auntie, auntie na ulimwambia aje juu ya situation ile kulienda, ulimwambia aje auntie yako?
Nani? Auntie niliweza tu kumwelezea juu auntie ni understanding. Auntie ni understanding, so auntie ako na the whole copy.
Yeah, sawa. So ni mtu ana cooperate, hawezi ambia mum bado nyumbani juu ulisema mamako anakuwa na pressure kitu kaa hiyo.
Yeah.
Marcus, unaongeza sauti kidogo, usimeze maneno ndo mafans wasikie, toa sauti.
Naogopa, unajua niko kwa wenyewe. Siko sure, labda auntie yake pia ni mkali, si mtu mzuri. Ama ni aje?
Eh, auntie ni understanding. That's why hata ni Shiro mwenyewe aliweza kumwelezea juu hata singeweza kumwambia anything that time. So anajua kila kitu. But nilimwambia kwanza asiambie mom kwanza.
Okay, ni sawa, but as long as sahii unaongea hivi, acha tuweke tu hope utakuwa sawa. And you guys bana, jaribu kumwombea pia. Kitu si unajaribu kumwombea.
Mimi siku hizi nimeokoka.
Sawa.
Yeah. Marcus, I think utamalizia hapa kwa kamera, mimi nimalizane na yeye. Shika tu kamera, mimi nimalizane na yeye. Yeah. So, Shiko Nyambura, acha mimi nikaa hapa. Acha mimi nikaa hapa. Unaona mimi Shiko, according to me pia mimi sikufurahia, but mimi nilikuwa nimekuja with only one purpose. Singekufuata hospitali. But according to me, hata kama mambo yangekuwa mabaya Shiko, kama mama hangejua, mimi ningekutafutia place ungekaa. But if you are comfortable here, jua hata mafans wanasema Kito, chukua Shiko Nyambura ukae na yeye, mpe security, sijui what and what. Kama tuseme haungekuwa na place ya kukaa na kama haunge feel safe, ningejaribu kwa uwezo wangu, ningejua umekaa poa. Cause according to this case, siwe peke yako maybe tumesaidia. We have been there with a lot of people, of which sitaki kuwa mention. Si vizuri hata pia ukisaidia mtu ushinde ukimention ama ushinde ukimention kenye umesaidia, si ni kweli? But I think if my people will just try to support you, I don't know, jua, okay, most of the time tunaombanga support. Sorry. Sorry. Imepoa.
Mm.
It's okay. Most of the time tunaombanga support kwa mafans sababu ya we don't like giving out the number of the clients cause si watu wote wako pale kusaidia. We might give the number of the clients, kumbe pia ule kuna maadui kwa hiyo wanatuwatch. So utapata watu wamechukua namba wameanza kumtrace what and what, you never know. So I normally give my number. Na mi namba yenye upeana most napeananga namba iko kwa hii simu. Hii simu at all.
Sasa nikikufungulia hii simu niwaonyeshe. Acha nitafungulia tu niwaonyeshe, na si kwa ubaya, ni venye imekuwa ina record sauti. Nikiwafungulia hii simu, at all location yangu huwa off. Siko off, Marcus?
Yeah.
Location iko off. Umeiona?
Yeah, iko safi.
Location huwa off. Mimi nawekanga location off hii simu ya kazi sababu hata ukini track ufanyaje, huwezi nipata na hii simu ya kazi. Hata hiyo yangu ingine is my personal phone nawekanga off. So we normally don't give out the number of the client sababu kuna si watu wote wazuri na si watu wote tu wako pale ku yani ndio tunapeananga namba yangu. So if maybe you have something maybe to support or to comment, just call my number, do anything to my number. Mimi Shiko Nyambura ndamtafuta. Na Shiko, ile day yenye utakuwa umepata nafuu kidogo, maybe ile siku utakuwa poa, maybe soon as tu kuja live, maybe uambie mafans wewe mwenyewe unatakaje, maybe hata wengine wakupigie simu pia waongee na wewe. I think you can do that.
Mm.
Yeah, mi naweza kualika tu kwa studio yangu, maybe ukuje upige simu watu waongee na wewe. If they will be able maybe to support you, they will support you. But before that, I will look for a day either tomorrow ama kesho kutwa ama siku ingine, kama umepata nafuu kidogo, ndo maybe wewe mwenyewe tukuje utuelezee maybe what happened that day before tutoke kwa mama mzazi. Hiyo siku waende washikwe wapelekwe polisi. Yaani utuelezee maybe what happened ndo ujipate penye ulikuwa. I think that one nayo utatuambia tukiwa hapa, si ni kweli?
Mm.
So mimi sichataka sana, maybe chataka tuongee sana, maybe do you have anything yenye maybe unaweza pia ongea na sisi ama unaweza ongea na mafans wetu tukimalizia, maybe do you have anything? Sitaki kupiga kelele sana.
Mi ni kuwashukuru tu kwa maombi yenu kama mafans na kwa wewe na timu yako. Mungu aendelee tu kuwabariki.
Yeah. Okay, but tunasema mwili si mbaya sana sahi.
Sahii at least naweza amka, naweza jikaza at least, lakini although sijapata nafuu kabisa. Mm.
But maybe hakuna kitu maybe ulifanyiwa kwa mwili wako, maybe upate maybe walijaribu kwa kukutoa one parts of the body, maybe hakuna kitu umekatwa mahali ama ni maumivu tu ya ndani.
Juu kulingana na acha tu nisiongee kuhusu hiyo time. I feel nikiwa traumatized sana. Mm. But siku hawakuweza kunidhuru sana.
I think hiyo story utatuelezea tukirudi, and that's why nimekuambia kama utapata nguvu we can look for a day ndio maybe tukuje utuelezee juu pia tujue maybe what happened, because the time we were there huyu jamaa alipretend sana maybe ako kwa side yako, si ni ukweli? Yeah, until mi niliambiwa sister yako alikuja akanielezea that wewe uko kwa nyumba na yeye wakati alikuja na mtoto. So whichever time you are watching or you have been watching, manze, tuma comment yako pale at comment section at Kitosmart KE TV. Sisi hatuna mengi sana ya kuongea, and that is why we are here. Hatujaweza kumletea kitu, better tumpee kitu kidogo, maybe yeye mwenyewe ajisimamie na kitu kenye ataenda kununua na tuone anatakaje, kwa sababu kila mgonjwa maybe hutumwa kula chakula different ndo maybe apate kurecover kwa haraka. So hatungekimbia pale tununue machungwa, maembe wote ndio wote, na maybe ametumwa akule maini na hizo zingine, yani maybe elewa due to that. So we are here na tutaweza kumwachia kitu kidogo tuone yeye mwenyewe atajipanga namna gani. Na sasa hii unasema maybe hauna namba, kama tunataka kukuwekea kitu kwa simu tunaweka kwa simu gani?
Naweza tumia tu yako for now.
Wewe tunataka kukuachia wewe. Sema for now maybe kama mtu anataka kusupport anaweza support na yangu, si ni ukweli? Na wewe mwenyewe kama tunataka kukuachia wewe, kwa sababu hatuna cash. Ama tutoke tukimaliza video tutoke pale tutoe cash alafu tukulete.
Cash will do.
So cash will do. So I think Marcus, tukimaliza hapa utachukua simu uende pale utoe, alafu tumwachie kitu kidogo, hata kama tutamwachia ya maziwa na kile kitu chote kenye tutaweza, si tutapata, kwa sababu pia hatuna uwezo, pia sisi hatuna. Tumekuja na kile kidogo kenye kiko na kenye maybe mtu amesaidia, na kama bado mtu utakuwa willing kusaidia, I think my number is on the screen, ama tumngojee ile siku atakuja live. Na kama bado kwa hii channel si hatuko hapa ati kuomba misaada, tuko kwa hii channel hatutuitishe tupee hii na ile, lakini kama wewe mwenyewe utajisikia ni sawa, my number is on the screen. Sitaweka namba ya Shiro pale, Shiko pale, Until the day atakuja live ndo tutajua mambo iko namna gani, kwa sababu saa ya security purposes. So mimi nimesema thank you whichever time you've been watching at Kito Smart KE TV. Comment down there wazo lako ni lipi, afanye aje? Mi advice yangu ni kuwa that mi sitaki akuwe on sahi. Watu msianze kusema Kito sasa umeanza aje, oh kumunini, oh kumu on. Mi sikuja ku on, but nimekuambia usikue on until ukue poa, uone umesettle, na hata kama utakuwa number on, usireplace ile namba yako ya kitambo kwanza. Just look for a new number, sio itakusaidia. Ndio sitaki tena kesho nisikie hapa ati Shiko Nyambura alitrakiwa tena, au sijui mambo ilikuwa ikakuwaje, si ndio? Yeah, my people, sina mengi ila tupatane next time. Bye bye.